Akizungumza katika ufunguzi wa semina hiyo, Joseph Mchina ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William amewataka wananchi hawa kushirikiana na shamba hili ili kutokomeza kabisa majanga yanayotokana na moto.
Tunaomba tushirikiane kwa sababu elimu hii tunaitoa ni kwa manufaa ya mashamba ya serikali, ni kwa manufaa ya mashamba yetu ya miti ya wananchi. Kwa hiyo tumekuja tusaidiane, tushirikiane ili uchumi wetu wa Mufindi uendelee kupaa, ambao kwa kiasi kikubwa unategemea kilimo cha miti.
Meneja msaidizi wa shamba upande wa uendeshaji wa shamba la miti Sao Hill Bitebi Yoram amewataka wananchi kuendelea kuimarisha ushirikiano baina ya shamba na wanakijiji hao ili kuendelea kupeana taarifa pale tu matukio ya moto yanapojitokeza katika maeneo yao.
Isiwe moto ndio chanzo cha kupoteza kila kitu. Kwa upande wa shamba la Sao Hill, tunatamani sana kuendelea kushirikiana na ninyi na tunapenda sana tuendelee kuhabarishana, kwa sababu ndicho cha msingi. Tukihabarishana mapema, tuna uwezo wa kudhibiti lile tukio ambalo lingeweza kupoteza rasilimali kubwa na tukapata hasara.
Tunaelezwa kuwa lengo la semina hii kwa wananchi ni kukumbushana kuhusiana na matumizi sahihi ya moto, hususani kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo pamoja na urinaji wa asali, huku shamba hili likilenga kuvifikia vijiji 60 vinavyolizunguka shamba ndani ya wilaya hii ya Mufindi.